Siku mwanangu shule ilikuwa mwanangu balaa. Oa shule kiliinuka mwanangu. Walimu wametaka kuandamana. Mwalimu Shabani ndo anaongoza maandamano mwanangu. Kawaita kina madamu English kina mwalimu Seno walimu hivi na wanafunzi mwanangu. Mimi nilikuwa chimbo, ole ile show nilikuwa sijaikutia mwanzo. Nimefika pale shule nakuta watu tayari, ukashika fekeo, ukashika fagio, unaona masani makubwa vipi? Oh, Mwalimu Shabani kasema hapa shule kila siku watu wanagonga na magari kule barabarani, kwa hiyo tunaandamana tunaenda kwa mkuu wa wilaya. Kama mnaenda kwa mkuu wa wilaya vipi mwanangu, nyinyi mnajua kwa mkuu wa wilaya mnachukulia poa kule ile serikali ujue. Bwana cha muoga yebaki, sisi tunaenda kuandamana kina Mwalimu Shabani, tunaenda kupata haki zetu. Maana kidogo Mwalimu Shabani kaja mbele yao. Wanafunzi wii. Unataka nini? Nikaambia sana makubwa hii kesi kubwa ujue. Mama tulia, msikize Mwalimu Shabani. Wanafunzi, nafikiri hili tatizo lilikuwa endelevu. Kila siku wanafunzi wanagonga barabarani, kila siku wanafunzi wanapata ajali, wanagonga na magari pale Zeba, tena serikali inafumbia macho hili swala. Leo tunaandamana mpaka kwa mkuu wa wilaya. Tunaandamana mpaka wapi? What? Kama madamu English kule katulia. Nikaona madamu English kapata mkumbo. Kapata kina mwalimu Sayene mwenyewe muoga. Nikaona haya, mimi nikaambia wasanii makubwa mimi siendi. Nikamshtua mwanangu la Mangunde, kama la Mangunde huko tusiende, mwanangu huko noma. Ah, ila nocha kweli mwanangu. Kama mimi kule napaelewa kule ile serikali. Maandamano yajao. Sasa Makubui na wenzake acha, wakaanza kuimba nyimbo zao mwanangu. Tunataka haki zetu nini? Sasa Makubui ndo kakaambia kashika bango mwanangu. Tunataka haki zetu. Oh, akina Mariam mpaka wanalia. Bwana, kazi leo ipo. Mimi nikaambia la Mangunde tuondoke. Sisi twende tukashuhudia, tusifuate, tusiungane nao, sisi tuende kivyetu vyetu. Baridi mwanangu, wakana kuandamana mwanangu mpaka kwa mkono na kwa mguu mwanangu. Wanaimba. Tunataka haki zetu nini? Mwalimu Shabani kakaa mbele kule kachomekea mixer mwanangu. Sisi tukaenda mtaani kwa ngama Mangunde twende nyumbani, tukachukua jombo mwanangu. Tukachukua pikipiki tukaenda kwa pita nyuma nyuma, sisi tupo mbali tunaangalia tukashuhudie. Kaenda mpaka kule mwanangu akafika. Mpaka mkuu wa wilaya mwanangu ameweka duara. Kwa mikelele mwanangu. Kidogo mwanangu mkuu wa wilaya katoka. Sisi tukapaka pikipiki kwa mbali tukakaa tunaangalia. Mkuu wa wilaya katoka mpaka nje. Mbona sielewi? Habari za saizi walimu. Habari za saizi ndio kwa wataka kuja shuleni. Shabani, hakuna cha habari za saizi. Kwa nini wanafunzi wako kwa barabarani na nyinyi mnafumbia macho ile swala? Shabani anamwambia kiongozi hivyo mwanangu. Kiongozi sema alikuwa, unajua viongozi sifa zao nyenyekevu. Mwalimu, hili swala la kudiscuss, eh? Nyinyi ni wanataaluma. Sio maswala kunini mkuja na watoto hawa. Wanafunzi mnaelewa? Kwa nyuma wamelopoka kina Habiba kule.
Watoto wa shule ya Kiuno kagongwa amekufa, hataki kuolewa, tunataka haki yetu. Tunarudishia shule Kiuno yetu mtameza.
Oa, wakaanza kumtuka na mwanangu mkuu wa wilaya.
Sio nini ufanye kazi, tunataka haki yetu.
Imba imba mwanangu, wakaanza kurusha mawe halmashauri pana. Rusha mawe mwanangu kwenye ofisi. Kama Mangunde mwanangu wa leo wameamunya. Anamwangishi tena anashangilia. Tunataka haki yetu. Kawe madamu. Mkuu yake akaingia ndani mwanangu. Kikafanya nini mwanangu? Sikapiga simu naangalia hivi mwanangu kwenye barabara kule. Wana kuja Londo mwanangu defender. Ngwala ngwala mwanangu. Naangalia kwa juu ya gari hivi wajomba baba kofia nyekundu. Sasa kuna mjomba mmoja kofia kaivuta mwanangu mpaka jicho moja lionekane anakuja mwanangu. Gari ipo hivi. Nikamwambia Mangunde ni wao wana wajomba. Hapa kina Sani Makubwa shamunya na wakina Mwalimu Shabani. Subiri uone. Sisi tukaingia chini mwanangu, ile kulikuwa kuna kimti tukajificha hivi. Wajomba mwanangu wameingia na gari lao halijasimama washaruka mwanangu. Kina Sani Makubwa si waone wale maafande kofia nyekundu FFU. Wameshuka mwanangu, wakikanuka pale. Mtu alipigwa mbanzi mwanangu kazunguluka mara tatu mwanangu. Nanili yule Abdalla Mnabe kapigwa mbao hapa mwanangu kazunguka kaika chini. Mama, ai shamunya tayari macho kanje. Kesi wabishi. Shabani alipigwa mwanangu mtama huo mwanangu mpa. Kaka chini kapigwa mbao mwanangu. Muda wote kaka chini anakwepa kwepa nikaona tayari. Dakika mbili tu mtu amelala chini. Nani kaanzisha maandamano? Kimya kudadeki, Mwalimu Shabani haelewi kadata anazungusha kichwa, ndio anakwepa kwepa hivi mbao aliopigwa na yule afande.
Nani kaanzisha maandamano hapa? Mwanangu katoka nje. Afande, nani mzima? Nani kaanzisha maandamano? Sasa mwanangu English kumbe alijificha kwa nyuma. Kuna afande kamuona. Wewe mama, njoo. Mbona umejificha? Nao upo nao? Hapana, afande. Mimi nafanya usafi halmashauri. Mimi sio mwalimu. Mimi ni mtumishi wa halmashauri. Mimi kama mkuu wa wilaya. Madam kashakana wenzake. Wala shaga huyu mfanya kazi gani mwana mpya? Sasa nimekubi kalopoka mwanangu. Hapa ndio mwalimu wetu, wewe msoso wewe. Koma. Mimi sio mwalimu. Oya mwalimu kakatali wenzake. Oya. Hiyo ilikuwa noma mwanangu, kuandamana sio issue. Wao walipigwa vibano mwanangu, waliomunya.
Boy.